Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, na akahalalisha Mwenyezi Mungu mauziano na akaharamisha riba. Ndugu yangu Waislamu, katika mauziano kuna mauziano yaliyokuwa mengi ambayo mwanadamu anatakiwa ayafanye yaliyokuwa halali, lakini kuna baadhi ya mengine ambayo yanakuwa ni haramu. Na hapa tukiingia katika mada hii, manake tunazungumzia katika somo ambalo linaitwa almuamalat, yani jinsi gani watu wanakaa katika jamii. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, leo tunataka tuangalie kuna mauziano ambayo tunasema khiyarul aib, yani khiyarul aib, watu wanapouziana vitu wanakubaliana, lakini ndani yake kile kitu alichonunua mtu anakuta ndani yake kuna aibu. Je, inakuwaje mauziano haya? Ndugu yangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimuna ala shurutihim, hakika Waislamu wanakaa katika masharti yao, isipokuwa illa man ahalla haraman au harrama halalan, isipokuwa yale masharti ambayo yamehalalisha haramu au yameharamisha yaliokuwa halali. Kwa hiyo Muislamu yoyote anayaangalia masharti yote waliokubaliana, isipokuwa masharti ambayo yamehalalisha haramu au yameharamisha yalokuwa ya halali. Hapo tu mtu ataenda kinyume. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, yanapopita mauziano, basi mtu anatakiwa kwanza aseme ukweli. Mimi nakuuzia kitu fulani, nakuuzia simu nzima, haina matatizo. Lakini endapo ataenda atarudi huyo alonunua mfano simu, halafu anaenda nakuta kuna aibun qadimun, aibu ya zamani, basi mtu huyu ye kwake yeye ana khiari ya kuirudisha au ya kukaa nayo. Hii ndiyo maana tunasema khiyarun aib. Kwa hiyo mtu yoyote akinunua kitu, endapo atakuta aibu ya zamani, basi inamwajibikia au kwake yeye inajuzu kuirudisha. Lau numathilu mithalan, lau tutoe labda mfano, mtu amenunua simu lakini baadaye anakuja ona hii simu baada ya kufungua ndani zile skrubu zote zishafunguliwa, na wakati yeye aliambiwa kwamba hii simu mpya. Kwa hiyo hii ni aibu ya zamani. Basi hapa ana uwezo yeye wa kurudisha na akasema mimi sitaki, na lazima yule aliyeuza arudishe pesa za watu alizouzia, kwa sababu hii ni aibu ya zamani. Lau ingekuwa ile aibu imekuja baada ya kununua simu, ingekuwa hamna tatizo. Lakini vile vile kuna aibu nyingine zinakuwa sio aibu tena. Mfano, lao mtu amenunua kompyuta, kama tunavyojua kompyuta kila baada ya muda zinakuja kompyuta nyingine. Baada ya kununua kompyuta anakaa, baada ya miezi miwili inawezekana zinakuja kompyuta mpya, zile hazitumiki tena. Haiwezekani hapa akasema hii aibu, kompyuta yangu haitumiki tena, ishakuwa feki. Haiwezekani, hii sio aibu. Kwa hiyo aibu ni ile ambayo unaikuta katika kile kitu ulichonunua ambacho kipo zamani. Lao mtu amenunua nguo, hajui, anaiona mpya nzuri, lakini baadaye kumbe anafika kwake anaiona kwamba ilikuwa imechanika tangu mwanzo. Kwa hiyo hapa anao uwezo wa kurudisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ametufundisha. Na tunapopata aibu, tunapojua kwamba hichi kitu nilichonunua kina aibu, basi maulama wengi wanasema ndani ya siku tatu mtu anatakiwa akirudishe haraka kwa yule ambaye anataka. Na yule ambaye akishaona aibu akisha anaendelea kuitumia, basi tunakuwa tushajua kwamba huyu ameridhika nayo ile aibu, na itakuwa moja kwa moja kwake ndio imejuzu biashara na wala hamna tatizo lolote. Na vile vile mambo ambayo yanaifanya hii aibu, yani mtu kashakuta aibu halafu hajarudisha, maanake mambo yanodondosha ile biashara iwe imepita moja kwa moja. Mfano eti mtu anakuta aibu katika nguo akisha anasema basi nakaa nayo, basi itakuwa ndio moja kwa moja amekubali. Na vile vile mtu anaporudisha kile kitu alichonunua ambacho kina aibu, kabla ya kurudisha, yani pale anaporudisha lazima ile aibu ikuwepo, isijekuwa ishaondoka ndipo anarudisha, hapo patakuwa haiwezekani na itakuwa ile biashara imetimilia. Mfano mtu amenunua nguo halafu baadaye ameshaambiwa mpya, baadaye anaikuta ina mavumbi labda yamejaa, basi akasema mimi haiwezekani hii nguo itakuwa sio mpya, haiwezekani iwe na mavumbi.
Akisema anairudisha, basi hakikisha anairudisha kabla yale mavumbi hajatoka. Laiti mavumbi yakitoka, basi tunasema hii biashara itakuwa moja kwa moja imesii. Lakini akirudisha na mavumbi yake, basi pale inaweza kukubaliana na anaweza karudishiwa pesa zake kwa mujibu wa sheria ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, hizi ni miongoni mwa aina za mauziano ambayo zinajuzu, ambazo watu wanatakiwa wazisome ili wazijue, na mbele utakuja kuziona kuna bai salami, yani zipo nyingi. Kwa hiyo tutosheke na hii, na katika vipindi vijavyo tutakuja elezea zile ambazo, yani mauziano ambayo yanafaa na yale mauziano ambayo hayafai katika Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, na tutakuja kuona je, hii riba ipo vipi na aina zake za riba katika mada zifuatazo. Isipokuwa tunatoa au tunahimiza kwamba watu watafute kusoma na sehemu nyingine ili wapate faida zilizokuwa zaidi. Shukran wa barakallahu fikum wa zadakumullahu ilman wa fahman.